Asante Yesu.
Mighty God, we bless your name. Almighty God, bless your name.
Inua mkono wako juu. Asante mweza yote, Mungu wa kuheshimiwa, Mungu unayeturehemu mchana na usiku. Hatukustahili, lakini ulitupa kustahili mbele zako tufike asubuhi ya leo. Acha niseme asante, acha niseme utukuke, acha niseme Roho wako atawale, nguvu zako ziweze kufanya kazi, uwezo wako uweze kutenda kazi na ishara kubwa, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya waimbaji. Natumaini ya kwamba Mungu amekulinda na mimi amenilinda. Ni jambo la kumshukuru zaidi. Amen. Na wakati huu naomba uyatafakari yaliyo ya Mungu, usiyatafakari yaliyo ya wanadamu, kwa sababu ya wanadamu yatakunyima nafasi ya kuyafikia yale ya Mungu. Lakini ukikaa vema ya tafakari ya Mungu, pia utapata kibali machoni pake, na njia zako zitawekwa wazi, na Baba wa mbinguni atalitukuza jina lake ndani yako, kwa sababu unayatafakari yaliyo ya mbinguni. Najua tunafeli kimaisha kwa sababu nafasi kubwa tunaipeleka kwao mwili, na kule kwao mwili, ukoo wa mwili hawana shukurani. Ukoo wa mwili asili yake anatengeneza uadui na Mungu. Ndio maana unaweza ukapatikana ibadani leo ukatokea tena mwisho wa mwezi, kwa sababu unasikiliza asili ya mwili sana. Amen. Kwa sababu unafanya nini? Unaisikiliza asili ya mwili sana, na ukoo wa mwili hauna shukurani. Ukitaka kusikia ama kujua waliofanikiwa katika wale waliotutangulia, tukianzia wakina Musa, kaenda wakina Yusufu, kaenda wakina Yakobo, kaenda wakina Ibrahimu, karudi mpaka kwenye kambi ya manabii wakina Samueli, kaja kwenye kambi ya wafalme waliofanya vizuri, tukatoka huko tukaja katika kambi ya mitume. Ndani ya kusudi la Adamu wa pili yatengeneze, tunaona kwamba wengi walioishi ndani ya kambi ya mwili hawakumpendeza Mungu na hawakuona utukufu wa Mungu, bali waliishia kufeli na kulalamika zaidi, kwa sababu matendo ya Roho hayakuwemo ndani yao. Kwa maana mtu yoyote ambaye ana mtazamo wa kimwili hawezi kumuona Mungu. Anaona kufeli, anaona kuchelewa. Wakati unayatengeneza mambo yako ya mwili, unaona mlango wa mafanikio. Lakini unapofeli katika mambo yako ya mwili, pia unachelewa kumuona Mungu katika maisha yako. Bwana tusaidie sana. Sasa asubuhi ya leo yatengeneze mazingira ya kuhama, upokee wito huu ama mwaliko huu wa kuja kuishi maisha ya rohoni, ili tuweze kushinda hila zote zinazofanyika mwilini mwetu. Ili tuweze kuushinda ule uadui na Mungu, lazima ukubali mwaliko. Sema mwaliko wa Roho Mtakatifu. Mimi nakualika, na Roho wa Bwana amenipa mwaliko nikualike katika hili. Tukikubali mwaliko huu, wewe na mimi tutabadilishwa. Unajua kanisa inatakiwa tufike mahala tunaposema Mungu anatenda isiwe hadisi. Tunaposema Mungu anajibu isiwe taarifa ya habari, bali pawemo na uhakika katika lile tunalofanya nini, tunalolizungumza. Tuwe mashahidi wa kweli wa Mungu, wewe na mimi. Lakini cha kushangaza, kanisa ndio pamekuwa uwanja wa wivu, uwanja wa fitina, uwanja wa mabaya, uwanja wa ufisadi, uwanja wa uongo. Ukipita hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unaogopa hata kujitambulisha kwa watu, kwa sababu matendo yako, njia zako, yani macho yako hayajatulia, midomo yako haijatulia, yani upo kama haupo, haueleweki. Wewe ni kituko cha taifa, na huku nasema mimi mrokore, mimi naenda mbinguni, mbingu ya mjomba, ya shangazi, ya baba. Hakuna kitu kama hicho. Leo nimekuja kama mjumbe wa kukualika tena kurudia utukufu wa Bwana, kuyarudia matendo ya Bwana, kuishi baraka za Bwana. Maana ujumbe wangu unaitafsiri baraka ya watakatifu. Sasa hapa Hosana hatuna baraka za wavuguvugu, hatuna baraka za watu waliochanganikiwa wamekosa dila, hatuna baraka ambazo watu wanakuja tu hawajielewi, wapo wapo tu, upo upo. Wewe ni unaishi kiasara hasara, hata kuja kwako ibadani ni kiasara, kuvaa kwako kiasara, kuongea kwako unaongea kiasara hasara. Hatuna baraka zako wewe, natangaza ujue. Ila tuna baraka za watu ambao wameyajenga na kuyatengeneza mazingira ambayo Bwana akishuka katika roho na wakuta wako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jaribu kujitafuta ndani ya matendo yako. Wewe ni mtu wa kurudia, yani wewe una roho ya makosa kila siku. Una roho ya nini? Kuna mfalme mmoja nitamzungumzia, alikuwa amevamiwa na roho ya makosa. Ijapokuwa alianza vizuri na Bwana. Na wewe yawezekana ulianza na Bwana vizuri, lakini roho ya makosa, alama za makosa, vikwazo vya makosa vinakurudisha nyuma. Wewe unajikuta unakuwa unajiona katikati ya watu, wewe unafaa, kumbe wewe kituko, matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa tukikaa ndani ya standard ya kiroho ya neno la Mungu, utulivu na utakatifu, taifa la Tanzania litapata amani kila siku. Tutapata wanafunzi bora waliofaulu na kufanikiwa vizuri. Tanzania haitatafuta wafanyakazi maprofesa kutoka nje, itawapata sababu tuna standard ya Mungu ndani yetu. Hebu nikwambie, katika enzi za wakina Daudi, za wakina Sauli, za wafalme waliopita, wakina Suleiman, utukufu wa Mungu ulipokuwa unaondoka madhabahuni, taifa lote lilikuwa linapata shida, mpaka mfalme Mpaka mbuzi na kuku walipata shida. Halo? Lakini utukufu wa Mungu ulipokuwa kanisani, neno la Mungu lilipokuwa imara kanisani, madhabahu ya Bwana ilipokuwa ina produce kile kinachotakiwa ndani ya taifa, taifa la Israeli waliishi kwa amani, walibarikiwa, waliona neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini walipokuwa wanajichanganya kidogo, wanarudi kwenye asili ya mwili, mambo yote yaliharibika ya Israeli na taifa na ya mfalme na ya jeshi, yote yaliharibika. Sasa nataka nikumbushe kwamba kanisa tukisimama, hata serikali hii itakuwa na nafasi ya kushinda, inakimbizana na wavuta madawa ya kulevya na majambazi na mapanyarodi, sijui na wakina nani matapeli. Hapana, kwa sababu standard ya neno la Mungu ikiwemo ndani yetu, kuna uwepo utatembea kwa watoto wetu. Ina maana kizazi kijacho baada ya miaka 10 kitakuwa akina majambazi, kwa sababu wewe umetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hata mtoto utakayemzaa atazaliwa na asili ya kimbingu, hatazaliwa na asili ya mwili wa kwenu, asili ya ukoo wa mwili, bali atazaliwa na asili ya nguvu za Bwana. Kwa mawazo yake yatamtazama Bwana, hayatatazama kuipora simu ya watu, hayatatazama ujambazi, hayatatazama mauaji, bali watoto wetu watakuja ni kizazi kinachomjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa nini naongea haya? Hebu jifunze kwa Ibrahimu. Mungu anamtokea Ibrahimu, anamuita, anamupa ahadi ya uzao, na uzao ule, kwa sababu Ibrahimu alimpenda sana Mungu, maisha yake yalikuwa ya kimungu, alipanda milimani kuomba, alienda kumtolea Bwana sadaka. Maandiko yanasema kwamba uzao wa Ibrahimu ndio umetokea ndani taifa ama mzaliwa wa kwanza wa Mungu, kwa sababu mazingira ya Ibrahimu yalikuwa ni ya kimungu, kwa kilichozaliwa ndani yake. Na kwa sasa tunaupata wokovu kwa sababu kuna baba yetu Ibrahimu aliyetangulia, aliipanda mbegu ndani yake kwanza ya ukamilifu na utakatifu, na ndipo wakazaliwa wakina Isaka, wakina Yakobo. Ukiangalia mtiririko, maisha yao yalikuwa ni maisha ya kimungu. Haleluya, haleluya. Inafika mahala ambapo anaenda hata kwa Melkisedeki, anatabiri, anatoa unabii, anasema Ibrahimu, na wewe atazaliwa mtoto mmoja ataitwa Lawi, na yeye atakuwa ni Mlawi na atasogeza sadaka mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia wakina Musa ni uzao wa nani? Wa Lawi. Wakina Haruni ni uzao wa nani? Wa Lawi. Wakina Yoshua ni uzao wa nani? Wa Lawi. Wakina Haruni wote walijikuta wanatokea katika uzao wa Lawi. Na ndio maana mpaka sasa ukiangalia kule ni uzao unaoheshimika kwa sababu ulitokea katika neno la kinabii, kwa sababu ya mtu mmoja aliyekubali kutii, akanyenyekea mbele za Bwana, akaikana asili ya mwili, akaja kwa Mungu na Mungu akamupa ule mwaliko akaukubali. Angalia kilichozaliwa ndani yake. Mpaka sasa wokovu tunaupata umetokea huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ulionao hujatokea kwa baba yako ama kwa ukoo wa Mangi ama ukoo usijui wa Makipesile wa Makibakuli. Hapana, kule kwa Ibrahimu, kwa sababu aliijenga madhabahu ya kumtii Bwana, madhabahu ya kukutana na Mungu katika roho. Mambo yalibadilika, na mpaka sasa dunia yote inasubiri itazame uzao wa Ibrahimu ukienda kumlaki Kristo mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapozungumza uzao wa Ibrahimu na kutaja na wewe utakayepiga hatua katika roho, ukayabadilisha maisha yako, ukaiacha asili ya mwili, ukaja katika mwaliko ule wa roho anaotupa, ili sisi sote tuweze kuachana na uadui kwa Mungu, bali tutengeneze urafiki na Mungu. Bwana tusaidie sana. Naposoma maandiko kwenye kile kitabu cha Warumi kinanipa faraja kubwa.
Kinanionyesha nafasi yangu, natakiwa kukaa wapi, kusimama wapi. Warumi ile 8 mstari wake wa 5 mpaka wa 6 na wa 7, tunaona kwamba nia ya mwili haileti amani yoyote ile, bali nia ya mwili huleta uharibifu katika maisha yetu. Ukisha kuwa adui wa Mungu, utakuwa rafiki wa nani? Hebu nikwambie, kuna matukio mengine yanatokea kwenye maisha yako, hujawahi kumupa Mungu nafasi, hujawahi kusikiliza wito na mwaliko wa Mungu wa dhati ndani yako. Lakini leo mimi ni sauti inayokualika kuja kwa Mungu tena. Amen. Nimetanguliza kuongea haya kwa maana sitoyarudia. Yawezekana yalikuwa ndio ya kumaliza na yafanya ya kwanza ili uje kunielewa ninakoelekea. Hiyo hiyo Warumi anasema ya kwamba nia ya mwili, ile 8:6, nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya roho ni nini? Ni uzima na amani, lakini nia ya mwili ni mauti. Hiyo 8 Warumi 6. Tuko sawa sawa? Hebu nakuomba upige picha kama wewe maisha yako ni ya mwilini, kutembea kwako ni mwilini, kula kwako ni mwilini, ongea yako ni ya mwilini, utumishi wako ni wa mwilini. Mtumishi aliyeko mwilini huwa anajifanya yuko rohoni sana. Ukitaka kujua mtu ambaye anaishi maisha ya kimwili ni mtu mwenye maigizo maigizo. Maneno yake ni ya usaliti. Akikutana na mtu mwingine tofauti kando, maneno yake yamejaa usaliti. Maneno yake ni ya kuharibu majina ya watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu Mkristo ambaye ni ambaye anaishi mwilini hujifanya yuko rohoni na kuyapeleleza mambo ya watu ili aweze kuharibu CV za watu. Watu kama na hawa wana mapigo yasiyosameheka kwa sababu walitenda walijualo. Na maandiko anasema ukiitenda dhambi unayejua kwamba hii ni dhambi naijua, naitenda sio kwa bahati mbaya, wewe huna msamaha mbele za Bwana. Mimi najua vema kwamba mtumishi wa Mungu Gibson ni mtumishi anayemtumikia Mungu, ni mtumishi anayesimama na Bwana, alafu nakuja nainuka nasema huyu Gibson huyu siku hizi ana roho wa kimapepo ndiye anayemtumia. Kwa tayari wewe unamkufuru Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanasema hasa namkufuruje Roho? Unachukua picha ya Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu, unaiondoa ndani yake, alafu wewe unamletea taswira nyingine ya kipepo kwamba Mungu anayemtumia si Mungu bali ni mapepo yaliyoko ndani yake. Wewe tayari umemuhamisha Mungu ukaweka ubinadamu. Wewe huna msamaha mbele za Bwana na utapigwa mapigo ambayo si ya kawaida kwenye maisha yako. Wewe kaa ujue na usikie leo. Tumepewa nafasi ya kutangaza sifa na utukufu wa Mungu, lakini tunapenda kutangaza mambo yetu sana, mambo ya wanadamu, mambo ya majirani. Achana na hayo. Jaribu kutangaza habari za Bwana katika roho. Achana mambo ya mwili, mpendwa. Mwisho wa siku utakuwa mzigo wa taifa, kwa maana Mungu alishakutema wewe. Huna baraka kwa Mungu, huna kibali kwa Mungu, huna kibali kwa wanadamu, umebaki kama kikarabosi. Wewe jiulize, hata mtu yote akikuona hata anaogopa kukusalimia wewe. Ukipiga simu mtu anaona hichi kituko tena kinatoka wapi? Hebu jaribu kujiuliza maisha yako yakoje. Kama kuna hali ambayo unaishi nayo unaona hauielewelewi na kila siku upo kanisani, rudi kwenye maisha yako, jitafute, ujitafakari. Acha kumsumbua Mungu, acha kuwasumbua watumishi wa Mungu. Fika mahali jirekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haya kwa sababu nakutakia baraka za Bwana, na baraka za Bwana zitakujilia wewe uyasikiaye maneno haya. Wanafunzi wenzangu, tunayetarajia kwenda mbinguni, tuache maigizo ndani ya Mungu. Tuache maigizo kanisani, hata majumbani kwetu tuache maigizo.
Mungu aliweka hasira ndani ya mwanadamu, sio kwa ajili ya kuwasema watu vibaya, si kwa ajili ya matusi na matukano. Mungu aliweka hasira ndani yako ili hasira hii upambane kumjua Mungu, ikupe kumjua Mungu, ikupe kuchukia dunia na mabaya. Hasira iliyoko ndani yako Mungu amekupa ili iweze kukufikisha kwenye malengo ama kwenye ndoto yako. Lakini hasira Mungu aliyokupa wewe unaitumia tu kwa uharibifu. Nakupa mfano moja. Hasira iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo ilikuwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kuiondoa dhambi katika Israeli na kuleta habari njema. Sasa wewe kama upo katika kizazi cha Adamu wa pili ambaye alizaliwa katika ulimwengu wa kimbingu wa kiroho, na anasema tunafanana naye nasi twataka kuishi maisha kama alivyoishi, kwa nini tunaendekeza asili ya mwili? Tuiache, maana asili ya mwili ni ya Kimoabu kama mchungaji alivyotoka kutufundisha mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ubadilike, jifunze kumtafuta Bwana katika roho, maana Bwana anakupa mwaliko umrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamkataa mtu mwenye maono kwenye maisha yako, ukamtafuta mwenye TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zaidi sana hii methali napenda niwape wadada. Wadada, anakuja kijana, usimkatae mwanaume kwa sababu ni maskini. Yawezekana mtazamo wake wa nje ni maskini, lakini ndani Bwana ameweka utajiri mkuu. Sasa hivi mabinti, nikija mimi hoi hoi hoi, nikimwambia sister, nataka tuanze maisha na wewe, kwanza nakuangalia hivi. Hivi we kaka, umekosa kwa kwenda eh? Hivi kwani unanivunjia heshima? Au sio? Sio hivyo. Yawezekana huyu kijana ameletwa ni kijana ambaye amebeba maono yako, amebeba taswira ya maisha yako. Mungu ameweka hazina ya furaha yako, wewe unamuona kuwa si kitu. Alafu unaanza kuangalia anayeendesha gari, akipita tu, hata mwenye gari akikurushia maji kuliko hata mtukano unachongeni, ni kijana ni nani? Unaanza kumtazama yeye. Kaka, habari zako? Huku umesharushiwa tope. Kwa sawa sawa. Kwa sababu gani? Tunawakataa watu ambao wenye maono, wenye vision, tunawafuata wale wenye television. Kumbuka yule mwenye television anawatafuta watu wenye maono ili aweze kushare nao. Sasa hebu nikwambie, acha kuwafuata wenye vitu, bali watafute wenye maono yako, waliobeba maono yako wewe. Tuko sawa sawa? Hata hivyo hivyo unamwacha mtumishi ambaye ana maono yako wewe ya kukuinua, unaenda kutafuta yule uliyemuona kwamba huyu kabisa ndiye yeye, ndio top. Nikwambie, jifunze kitu. Wadada mnaotaka kwenda kwenye ndoa, nataka nipige marufuku sana hichi kitu. Acha kuangalia jinsi mtu amevaa, acha kuangalia jinsi alivyo. Wewe anza kuangalia maono yake kwa ajili yako ni maono gani. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kiangalia ndoa nyingi za matajiri hazina amani. Ukiangalia mabinti wengi walioolewa kwa sababu yule ni tajiri, zile ndoa hazikudumu, ziliachana muda mfupi sana. Haleluya. Na mabinti wengi akishajua huyu kijana ana pesa, ana kazi, ana TV kwake, ana gari, wala hata amuulizi ukoo wake. Lakini ukija tu umevaa panjabe panjabe kama wale mapanjabe wa Kihindi wa kule msituni, kwanza utaulizwa na ukoo wako, utaulizwa na asili yako, utaulizwa na shule uliyosoma, utaulizwa na kabila yako, yani utaulizwa unakaa wapi. Lakini yawezekana kaja tajiri, kijana wa tajiri akaja kukuchumbia, Pako kaja kufunga ndoa hujajua hata wametokea kijiji gani. Kwa sababu watu tunawapenda wenye television lakini tunawakataa wenye maono. Jaribu kutafuta mwenye maono. Jaribu kutafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yako ili uweze kupenya ufike mbali. Hebu niwaambie, mimi hapa sitosimama kwa kupoteza muda. Muda uliopotea yatosha. Hapa tunaenda mbele. Nataka wewe na mimi tuyafikie malengo na mafanikio. Sikia, kama umekubali kukaa hapa Hossana, hakika sitokuacha nyuma na sitokuacha uharibikiwe. Utake usitake, tutaenda, tutafika pale ambapo Mungu ametaka tufike. MAONO nilionayo sio kukuacha mbumbumbu, sio kukuacha kwenye kilio, sio kukuacha kwenye mateso. MAONO nilionayo ni kukufikisha kwenye hatima, kwenye amani yako, kwenye kituo cha watakatifu, kwenye lile kusudi la Mungu ambalo Mungu amelitaka kwenye maisha yako. Hayo ndiyo maono nilionayo kwa ajili yako. Haleluya. Hasa wewe utake usitake, kama wewe uko hapa Hossana, tutafika wote. Baraka Mungu alizoziahidi ambazo tutazimiliki, sisi hatutoshi katika hizo baraka. Tunatakiwa mabilioni ya watu ndio tutaweza kuzipokea zile baraka. Kwa hiyo wewe kaa na uwalete na wengine, alafu tuende wengi kumiliki hizo baraka. Sikia, maana mimi na wewe tu tukipokea hizi baraka tutateseka. Maana waliofeli ni wengi walioko nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utajikuta wewe hata hizo baraka huna raha nazo, kwa sababu wenye msaada ni wengi. Lakini wewe na mimi tukitangaza habari njema, ukawaleta watu wawili, wawili akaleta wawili, wawili akaleta wawili, utakuta sisi ni wengi. Hizi baraka za Bwana zinapokujilia zitakuta sisi ni wengi. Ina maana unala baraka za Bwana umetulia, huna kashikashi. Lakini hebu jiulize, sisi hapa ni watu tuseme 300, 400. Tunazipokea baraka za Bwana. Nyuma yetu kuna watu 500,000 ambao wana mateso. Hivi jiulize, tutatesekaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia familia nyingi, akiinuka mtu Mungu amembariki, yule mtu maisha yake yanakuwaga mafupi, anakufa haraka kwa sababu analogwa na wengi, tena hao hao wa familia, anatupiwa maneno na wengi hao hao wa familia. Mtu wa mbali haeza ana nini na wewe, hakujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba kwa rehema za Mwenyezi Mungu ya kwamba njoo katika humu aliko, maana wewe elimu utakayoipata ya kiroho utaenda kuelimisha watu 10 na 10 wataelimisha 10, 10 wataelimisha 10, alafu baraka za Bwana zitatembea. Wewe ukiishi huna mtu wa kukuloga wala wa kukuonea wivu. Watu tuna roho mbaya za kimwili za wivu, hatumtaki Mungu ashughulike na maisha yetu, bali tunadili na ya watu tu. Anza kudili na ya kwako, achana na ya watu. Ukianza kudili na ya kwako, utamuona Bwana katika maisha yako. Haleluya. Ile Warumi 12 ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili, tunakatazwa. Kuna baadhi ya vitu tunakatazwa tusifanane navyo. Tukienda kwenye mstari wake wa kwanza ile ya 12 anasema, nawasihi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Tatusomea.
Warumi sura 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi
Anasema, basi ndugu zangu na wewe ndugu yangu nakusihi
kwa huruma zake Mungu,
kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
hiyo miili yenu muitoe iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu.
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Ndiyo. Ndiyo ibada yetu yenye maana.
Mstari wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Na wala tusifuatishe namna hii dunia,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
ila nataka tugeuzwe, tufanywe upya nia zetu. Na maana tuyaache matendo ya mwili, tugeuzwe upya kwa rehema zake. Njoo na kuita, twende tukazichukue baraka zetu ambazo zimefichwa.
Biblia inasema hivi kwenye Isaya kwamba hazina zetu zimefichwa sirini na gizani. Asa ili tuzipokonye zile baraka zilizofichwa sirini na gizani, inatakiwa sisi tuwe nuru. Kwa maana Yesu anasema kwamba nuru iling'aa gizani, lakini giza halikuishinda nuru. Kwa hiyo wewe ukienda kama nuru, hakika utazichukua zile baraka zote zilizo gizani na wewe utarudi nazo. Ni Isaya 45. Bwana Yesu tusaidie sana. Wewe ukienda kama nuru, kama mtu aliye rohoni, wewe utaenda kuzichukua zile hazina zote zilizo gizani. Na hazina zilizo gizani hazitachukuliwa na watu walioko mwilini, hazitachukuliwa na watu waliokosa dili ya kiroho, hazitachukuliwa na wanafiki, hazitachukuliwa na wenye wivu, hazitachukuliwa na watu wa ajabu kama vile tunavyokuja kufanya maigizo kanisani, bali zitachukuliwa na watu walio rohoni, wale waliopokea ile nuru. Ile nuru ya kweli ni Kristo. Hiyo nuru ni neno la Mungu, ambalo neno ni roho aletaye uzima katikati ya wengi, ni chemchemu ya maji. Wanyao hayo maji wataupata ule uzima wa kweli. Bwana tusaidie sana. Kwa tutazichukuaje hizi baraka zilizo gizani? Ni kwa sababu ya kukubali ule mwaliko wa Bwana katika maisha yetu. Bwana anakualika leo. Amen. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Gibea ya Bwana. Leo nikifika huko Bwana atanibadilisha. Nifungulie kile kitabu cha Samueli. Pomugusa mtumishi wa Mungu, Mungu anayempenda, umeigusa mboni ya jicho la Mungu. Hasa wewe jiulize, umeshamugusa mboni ya Mungu mara ngapi umeichoma kidole? Hebu jiulize, mara ngapi unaigusa mboni ya jicho la Mungu? Ni mara ngapi? Sikia nikwambie, mimi kisubutu tena kunifungulia mdomo, Mungu akuue. Yaani Mungu akupake mavi uwe kituko popote. Popote utakapo, ukifungua mdomo kwa ajili yangu na kuambia niko kwenye madhabahu, Mungu akupake mavi popote utakapopita. Inzi wote wa Dar es Salaam watembee nyuma yako. Utembee kama mtu asiye na dila. Mungu naye mtumikia naye ishi milele akufanye kituko katika dunia hii. Na ukifungua mdomo kwa ajili ya mtoto wa Hosana aliyeko hapa, Bwana kufanye kituko, uwe kazini, uwe wapi, atakayeinua mkono juu yako wewe uli hapa asubuhi ya leo, Bwana ukate huo mkono. Atakayenyosha mdomo juu yako wewe, Bwana mfanye kuwa aibu ya taifa. Sikinafika mahala watu wa Mungu tuwe na hasira. Tuwe na hasira kwa ajili ya Mungu wetu. Maandiko yanasema Eliya kapata hasira kiasi kwamba akawachinja manabii 450 wa Baali. Kwa nini wewe manabii wa Baali usiwachinje na unawajua? Zama katika roho, rudi rohoni, alafu wapige wewe uwe na amani. Maana kuna watu wanasubiri msaada kutoka kwako. Hasa kuna mtu anashinda na laani maisha yako na laani, Bwana amkatilie mbali. Njia zako zitiwe nuru. Mimi nakwambia hivi, endelea kufungua mdomo tu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kitakachokukuta, kitakachokukuta wewe hukuwaita. Mungu anawathamini. Yafate maisha yako, acha kuyafata maisha ya wanadamu wengine. Unawatesa watu. Kuna watu hapa wanakosa amani kwa sababu tu ya Mungu kuwabariki. Kanema ka Mungu, unajikuta huna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiniulize kwa nini naongea maneno haya. Anajua Mungu aliyeniita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu nitangaze hivi, watakatifu tunaenda kuzipokea baraka za Bwana. Tunao mwaliko wa Bwana. Nifungulie ile Samueli wa kwanza 10 kuanzia ile mstari wake wa 4 na wa 5 haraka sana. Alafu hivyo hivyo tutakuwa nitafutia kitabu cha Samueli wa kwanza hiyo 19 kuanzia mstari wake wa 18.
Tasoma Samueli wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wake wa 4, anasema, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao.
Mstari wa 5 anasema baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6 anasema
Ishia hapo, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niongelee hapo kidogo. Huyu tunamwona ni kijana mmoja anaitwa Sauli ambaye anatokea katika nyumba ya Kishi. Baba yake na familia yake wamepoteza kondoo, lakini kwa sababu alienda katika mwaliko wa mwilini, Biblia inasema anawatafuta punda wa baba yake na ng'ombe wa baba yake waliopotea. Lakini alipofika pale Rama, maandiko yanasema ya kwamba anaendelea kutafuta tafuta, lakini kumbe pana mtu mwenye maono ambaye amepewa mwaliko wa kimungu. Biblia inasema kwamba akawatuma wajumbe kwamba huyo Sauli mwana wa Kishi, hebu muiteni aje hapa kwa sababu nina jambo kwa ajili yake. Na alipokuwa anamtuma mtu, kumbe kule nako wameshayapata maono. Huyu Sauli mtumishi wake waliokuwa naye anamwambia kwamba lakini tunateseka sana, ila pana mtu mmoja. Nasikia hapa pana mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, anakuaga na maono, hebu twende kwake. Aliposema hivyo akamwambia hapana, lazima twende na chochote kile. Maandiko yanasema walikuwa wamebakiza kitu kidogo tu, kama shekeli 2 kwenye mfuko wao. Akasema twende na hicho hicho tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiangalia connection ya nabii Samueli na connection ya Sauli, Mungu anatengeneza mwaliko wa kuconnect jambo njema kwa ajili yao. Bwana tusaidie sana. Huyu alipofika pale, maandiko anasema kwamba akapanda na Samueli alikuwa katika sherehe, akawaambia na muambie wanisubiri. Akapanda nao kwenda kula nao chakula cha jioni kwenye hiyo sikukuu waliokuwa nayo. Baada ya kula chakula wakalala, na baada ya kulala asubuhi akaamuka pamoja na Samueli, akaanza kumupa habari ya maisha yake na kumwambia, wewe kondoo uliokuja kuwatafuta hao usijali nao tena, bali kuna kitu kingine ambacho Mungu ameniambia nikifanye kwa ajili yako. Kwa sababu Samueli ameyapata maono yaliyoko ndani ya Mungu kwa ajili ya Sauli. Biblia inasema akamchukua akamweka kando ili atimize yale ambayo Mungu alimfunulia kuyafanya kwa ajili ya Samuel. Maana Mungu anamupa mwaliko aswa wa kumwalika Samuel kuja katika ufalme, lakini kabla hajaenda kufanyika mfalme anatakiwa kubadilishwa, na ili abadilishwe lazima akutane na Roho Mtakatifu, lazima akutane na manabii, lazima akutane na watu wa Mungu, lazima afike Gibea ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu njia aliyopitia kwenda kuwatafuta hawa kondoo na ngamia na punda wa baba yake, maandiko anasema sio njia aliyopitia, kwa sababu Mungu amemupa mwaliko wa kwenda kubadilishwa Gibea, anapitia Gibea, lakini kabla hajafika Gibea amekwisha kupakwa mafuta. Maandiko anasema kwamba Nabii Samueli akamupa ishara atakazokutana nazo. Sema ishara atakazokutana nazo. Akamwambia utakapoondoka hapa utafika Gibea ya Bwana, utakutana na kundi la manabii, na wale watu watakupa mkate na watakupa na divai. Wewe utaipokea mikononi mwao. Utakapovipokea, hakika ndiyo ishara ya kwanza utakayoiona, na ndipo hapo utaunganika nao. Watakuwa wakishuka kutoka juu kwenye mlima, nao watajazwa na Roho. Hakika na wewe utaweza kutabiri pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Samueli alipokuwa anaendelea kuongea naye kwenye ule mstari wake wa 9, Biblia inasema kwamba alipoachana naye tu anageuka. Maandiko anasema kwamba Samueli akageuzwa. Akafanya nini? Akageuzwa. Na alipogeuzwa, Biblia inasema akaenda katika ile safari. Hebu nisomee haraka sana. Akageuzwa. Akageuzwa. Nataka mtu mmoja leo ageuzwe na Bwana. Nabii anaposhuka hapa tu, anapokuwa akitamka, wewe uanze kugeuzwa.
Ili uingie Gibea ya Bwana. Yule aliyekuona jana wewe ni wa ajabu, akuone wewe ni wa utukufu. Hebu soma haraka sana.
Nitaendelea kusoma Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 anasema, 10 mstari wa 9 anasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samuel,
Wa 9. Ikawa alipogeuka tu kumwacha Samueli,
Mungu akambadilisha moyo,
Mungu akaubadilisha moyo wake. Maana hapa kuna watu wanahitaji kubadilishwa moyo, na ni wapo utakapobadilishwa moyo ni Gibea ambayo unaikabili, ambayo inayabeba mafunuo na mabadiliko katika maisha yako. Neno la Mungu lipokea kutoka kwa watumishi wa Mungu, hilo litaachilia uwepo wa kubadilisha moyo wako, si kitu kingine, sio sura yangu wala sio kuvaa kwangu vizuri, bali neno ili ambalo nalitamka litaufanya moyo wako uliobeba mambo ya dunia, mambo ya kimwili, mambo ya hanasa, utabadilika na kupokea uwito wa Mungu ili uweze kuingia Gibea. Gibea ilete mabadiliko katika maisha yako. Endelea kusoma.
nazo ishara zile zote zitakutukia siku ile ile.
Na zile ishara zote zikatokea siku ile ile.
Amen.
Shuka chini mpaka 10, 11, 12.
Mstari wa 10 anasema, basi walipofika Gibea,
Walipofika Gibea,
tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, huku alishabadilishwa na nani? Na Bwana.
Kisha Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu,
Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu,
naye akatabiri kati yao.
na yeye akatabiri katikati yao.
Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo,
Ikawa watu wote waliomjua zamani walipolijua jambo hilo,
kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii,
kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii,
ndipo watu wakasemezana,
ndipo watu wakasemezana,
ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi?
ni nini lililomkuta mwana wa Kishi Sauli?
Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii anatabiri pamoja nao?
Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo
Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema,
akasema, na baba yao ni nani?
na baba yao ni nani?
Kwa hiyo ikawa mithali.
Ikawa methali.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze kuhusu mwaliko wa Mungu. Unapopokea mwaliko wa Mungu, kuna vitu vitabadilishwa katika maisha yako. Najua haya mafundisho umeshafundishwa sana, na historia ya hawa watu unaijua, historia ya Gibea unaijua, historia ya Kishi unaijua, historia ya Sauli unaijua, kwamba yeye alikuwa ni mfalme, anaitwa kwenda kuwa mfalme. Lakini siongelea habari ya ufalme wala habari ya ukoo wake na habari ya kuitwa kwake, bali naongelea habari ya kugeuzwa kwake na kuwa mtu mwingine aliyesababisha mabadiliko hata katika mioyo ya wana wa Israeli. Kwa sababu gani alibadilishwa? Kuna kitu alichokutana nacho ambacho si cha kawaida. Anayabadilisha maisha yetu kwa namna isiyoelezeka, ambayo itafanya maisha ya wengine yabaki kama mafumbo. Hawataweza kuongea, watakuona kama fumbo, kwa sababu Mungu ameshabadilisha maisha yako kupitia mwaliko wa Roho Mtakatifu. Ina maana Roho wa Bwana ana nguvu na kazi kubwa ya kuyabadilisha maisha yako. Ina maana Roho wa Bwana akiyabadilisha maisha yako, hata yule aliyekuonea ofisini akikuona atasema huyu ni yule anayemjua kila siku. Roho Mtakatifu akiyabadilisha maisha yako, yule aliyekupiga vita miaka yote akikuona atasema huyu tena sio saizi yangu huyu. Yule ambaye alizoea kukuona wewe ni mlalahoi atabaki katika fumbo, kwa sababu umekutana na nguvu inayobadilisha maisha yako. Roho Mtakatifu ni mkono wa Mungu unaoweza kubadilisha kila kitu kilichoshindikana kwenye maisha yako. Ndio maana natamka nikikutafutia nafasi ya kukaa kwamba Usitembee kwa namna ya mwili, bali utembee kwa namna ya roho. Usitembee kwa namna ya kutafakari maisha ya wanadamu, bali tafakari maisha yako na ya Mungu wewe binafsi, ili Bwana atakapokubadilisha maisha ya wengine yaweze kupewa nuru. Unajua kuna mtu mmoja ambaye hapa mchana wa leo, asubuhi ya leo, Mungu anaenda kumbadilisha, unaenda kufanyika nuru kwa watu wengine. Hata kwa maadui zako watabaki katika fumbo, huku Bwana kukuinua, huku Bwana akikutenda mema, wao wakibaki katika hali ya uharibifu, na Bwana akizidi kupeleka utukufu ahadi utukufu. Sasa nataka nitangaze hivi, kanisa tunatakia kufika Gibea ya Bwana, maana pale Gibea ni mlima unaobadilisha vitu ambavyo havijabadilika. Maandiko anasema hapo Gibea palikuwa na ngome ya Wafilisti, lakini kwa sababu ni Gibea ya Bwana, Roho wa Bwana anatua kwa huo mlima kila siku. Hata yule Mfilisti akuwa na nguvu tena, kwa sababu Roho wa Bwana yuko mahala pale. Ina maana maisha yako wewe ukishafika Gibea ya Bwana utakuwa Gibea second, kwa sababu ndani yako atakaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, wewe unabadilishwa kuwa Gibea ya Bwana. Ina maana maadui wakija kuyapiga maisha yako wanakuta wewe ni Gibea. Wafilisti wakija kuweka ngome kwenye kambi hiyo, watakuta Roho wa Bwana yumo ndani yako, wataona wewe ni Gibea inayobadilisha vilivyoshindikanika. Ina maana maisha yako unahitaji kufika mahala ambapo adui akuone kwenye kilomita 10, na akinyosha mkono na kulenga mishale yake akute wewe sio wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kuyalinda maisha yako, ana nguvu ya kugeuza moyo wa adui yako, ana nguvu ya kugeuza hata moyo wa shetani, ana nguvu ya kugeuza mabaya yote walioyapanga ya kujilie, ana nguvu ya kuiondoa hiyo laana, ana nguvu ya kuondoa huo umaskini, ana nguvu ya kuondoa vita kazini kwako, ana nguvu ya kuondoa huo uhasama kwenye familia, ana nguvu ya kugeuza kila kitu chako, ana nguvu ya kugeuza afya yako kuwa salama, ana nguvu ya kugeuza maisha yako ya kuchoka ukawa mwenye nguvu. Bwana tusaidie sana, maana huyu Roho alipomjilia huyu Sauli, maandiko anasema kwamba Sauli alibadilishwa hapo hapo na watu wote wakajua kwamba huyu amekutana na Bwana. Sasa hebu jiulize, wewe unakuja kanisani lakini jirani anasema yule eti ni mrokole yule, yule eti mrokole yule. Ukipita warokole hao. Kwa sababu gani? Wewe hujawahi fika Gibea ya Bwana. Wewe hujawahi kubadilishwa na Bwana. Wewe hujawahi kutana na yule Roho Mtakatifu. Kwa maisha yako, hata kama wewe ni mrokole, hayana change, hayana mabadiliko, uko vile vile, kwani unazidi kuwa mkavu. Hebu niwaambie, ukishakutana na Roho Mtakatifu, hata kama wacho walikaanga kinyesi wakakupaka kitaondoka, utakuwa mtu mpya. Unajua kuna madada wengine ili apendeze anategemea vipodozi vyote vya Kariakoo na vya Mlimani City. Ili aone muonekano mzuri, anatarajia vyote hivyo aviweke kwenye ngozi yake. Anatarajia nywele zote za Kariakoo zenye bei, zenye gharama na za Kihindi bandia zote aweke kwenye kichwa chake. Hayo yote ni kwa sababu hatujakutana na mabadiliko ya Gibea, hatujaingia Gibea ya Bwana. Lakini nataka nitangaze, Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako na kubadilisha, watabaki wanashangaa urembo wako, watashangaa sura yako, watashangaa uzuri wako, kibali chako kitang'aa, njia zako zitatiwa nuru. Hata aliyeinua mkono wa kupiga vita ataona wewe sio saizi yake, sio wa kawaida. Haleluya! Atabaki akishangaa. Tuko sawa sawa? Maandiko yanamzungumziaje Esther? Wengine wanaingia kwenye chumba cha urembo, yeye akaingia kwenye chumba cha maombi, anamsihi Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alipomjia alimbadilisha. Ijapokuwa alitokea kwenye familia maskini, alibeba kombe la ushindi kuwa malikia katika ile nchi ya Babiloni. Hata wewe japokuwa katika ulimwengu wa roho tuko Babiloni, wewe usipambane kuishi kama binti wa Kibabiloni. Wewe pambana kuishi kama binti wa Kiebrania aliyebeba zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ukoo wa Bwana waliokutana na Mungu anayeishi mbinguni. Na wewe mtafute Mungu katika roho, atayabadilisha maisha yako. Sikia, ukibadilishwa na Roho Mtakatifu hutachelewa kwenye kioo. Kila nguo utakayoivaa itakufiti, na ukitembea watakuambia unapendeza. Yeye ukibadilishwa na Roho Mtakatifu, wewe hutachelewa kwenye makeup, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshafanyika makeup ya kweli. Wewe unayependaga vile vitu vyekundu, ukibadilishwa na Roho Mtakatifu, wewe atakaye kuona midomo yako ataona wewe ni kama malaika anayepita, kwa sababu Roho yumo ndani yako. Sikia, waliomzoea Sauli ambaye ni maskini, ambaye anaenda kuchunga kondoo na kutafuta kondoo, alipofika Gibea ya Bwana, nguvu za Bwana zikambadilisha, akakutana na nguvu ya kinabii na Roho wa Bwana, alibadilishwa maisha yake. Alivyorudi, watu walibaki katika hali ya mshangao. Kuna watu watakushangaa kama Roho wa Bwana atakubadilisha. Haleluya. Lakini kwa sababu naishi mwilini sana, hata sadaka ambayo ungemtolea Mungu na fungu la kumi naamua kula na malimbuko ya Mungu natafuna ili ununue vipodozi upendeze ili kijana kuone. Ngo. Subua goti, tengeneza njia, tengeneza mazingira, njoo hapa, piga goti lako, sema asante Yesu, ni wewe uchunguzaye mioyo, uchunguzaye mwili, uchunguzaye ya ndani, uyajua ya sirini, naomba na mimi nichunguze, unibadilishe, Roho wako atembee katika maisha yangu. Sikia, Roho wa Bwana akikubadilisha, yani wewe tu maji tu, kitendo tu cha kupiga mswaki na kunawa uso tu, wewe ukitembea atakwambia hivi mafuta gani unapaka wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu jiulize, vipodozi vyote unapaka lakini vikitoka, ukijiona kwenye gombori nimekuwa mzee sana, nazidi kuwa bibi. Uongo kweli? Ukiingia kwenye ile package ya vile vitu kwenye catalog ya vile vipodozi vyenu, mnasoma wanakuambiaje? Ukishapaka usilale kabla ya kunawa maji ya vuguvugu, ili sura isifanye nini? Kwa hiyo tayari anakuambia suluhisho, sura isizeeke, lakini kitendo cha kupaka tu wewe unaizeesha sura. Sasa usilale, vimekaa kwenye uso wako masaa mangapi? Hebu niwape picha ndogo. Hivi mimi toka nizaliwe sijapai paka vile vitu mdomoni vinavyong'aa. Mdomo wangu unakaukaga tu nikiwa mlimani kwenye maombi ya siku 40 siku 90 ndio mdomo wangu unakaukaga. Lakini sababu ngozi ilishaizoesha matatizo, kwa inazidi kuzeeka. Uwezo ukakaa dakika 10 mdomo ukipiga tu mswaki unaondoka, unatamani tafute tena naye mafuta uanze kupaka midomoni. Ukitembea utahisi kwamba wewe alikula kitimoto akasahau kunawa mdomo. Kwa hiyo hebu nikwambie hivi, jaribu kutafuta nafasi ya Roho Mtakatifu ikutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyie vijana ambao hamjaoa, nikwambie siri ya kutafuta mrembo. Amka alfajiri saa 11, kaa kwenye lango la kwao binti pale. Ukishakaa pale kwenye lango, utajua ni mrembo. Kitu cha kwanza kinamtambulisha, huamka mapema kufagia kiwanja. Ndio ishara ya mrembo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kajua ka saa 12 kakianza kuchomoza, kakimpiga hapa, kama yeye ni mrembo ataanza kureflect na huyu ni mrembo. Wakati hajanawa hata uso, utajua mrembo huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaenda jioni saa 11 alishapiga kipodozi. Ndio maana tuko naangukia manunda. Unafikiri umeangukia mwanamke, kumbe umenunua vipodozi vya Kariakoo na Mlimani City ndio umeenda kuoa. Nyinyi mnayependa sura nzuri, nyinyi mnaopenda wale vinavyong'aa, acha kwenda kupenda Ijumaa jioni na Jumamosi jioni. Tafuta mwanamke asubuhi asubuhi.
Mapema alfajiri tu. Tuko sawa sawa? Kama na utukufu wa vipodozi utajua hiyo asubuhi, na kama na utukufu wa Bwana alishafika Gibea ya Bwana utajua hiyo hiyo asubuhi. Kwa sababu tunadanganywa. Inafika mahala tuwe chonjo kanisa. Na pia watumishi wangu, mnapotaka kujua watu wanaotaka kwenda mbinguni, jaribu kuyachunguza matendo yao. Na ukitaka kuyajua matendo, jaribu kutembea tu mtaani, uliza kwa fulani ni wapi hapa, kwa mama yoyo ni wapi. Yule mama yoyo mrokole anayejitaka mrokole, We baba unajiheshimu, nenda kwa yule mama yule. Yule ni karusha vumbi mtaani yule. Utajua kweli mimi na warokole. Wengine tuko hapa tuna lingozi la kondoo tumevaa, lakini ndani kuna roho ya umbwa mwitu. Sasa lazima tubadilishwe na Bwana. Lazima ufike Gibea ya Bwana. Mchungaji wangu, hawa mabinti zako hawa wakifika Gibea ya Bwana, Bwana akiwabadilisha kwa mwaka ndoa 20 utafanya hapa, utafungisha hapa mpaka 30 hapa hutakuwa na mabachela. Na vijana waliofika Gibea ya Bwana hawaendelee kusema tunamsubiri Bwana atatenda. Wanaenda kwa maono, sababu wana maono, wameshafika Gibea. Sasa wewe kijana unaenda kuoa, umeshakuwa na miaka 40. Wewe ukizaa mtoto sasa atakuita babu. We, wakiuliza baba yako yuko wapi? Babu. Hayo yote ni kwa sababu hatujafika Gibea ya Bwana. Hebu nitangaze jioni ya leo ya kwamba Roho wa Bwana yupo kazini kwenye tatizo lako gumu na kubwa ambalo linakutesa. Mchana wa leo alitaacha hilo tatizo salama. Roho wa Bwana shukae katika mlima wa watakatifu wake, anaenda kutenda kazi juu yako. Maana huyu Roho wa Bwana ana nguvu ya kubadilisha maisha ya mtesi wako, akakuona kama nyota ing'aayo. Yule mtesi akabadilishwa moyo wake, hata alipangilia kuja kuyaua maisha yako, akikuta wewe nguvu ya Bwana imo ndani yako ambayo ni Roho Mtakatifu, ataikosa njia, atakosa njia ya kupitia. Ataanza kuimba habari zako njema, ataimba matendo yako mema. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Na Roho Mtakatifu akisha kaa ndani yetu, sisi hatutaleta mahitaji kwa mchungaji. Mchungaji, mimi nahitaji kazi na mtaji. Watu wataona mkono wa Bwana, sababu yule Roho huwatajirisha walio wa Roho. Tuko sawa sawa? Yule Roho hutengeneza njia, yule Roho huleta mwanga na nuru. Na kama akileta mwanga na nuru, atakupa na mawazo ya kutafuta fedha, atakupa mawazo, atakupa maono ya kufanya biashara inayofanikisha, atakupa maono ya kutafuta malango ya kupitia. Lakini sababu ya upungufu wa Roho Mtakatifu, tunaishi mwilini kila siku, tuna mahitaji. Mchungaji, biashara imenishinda. Mchungaji, sina kazi. Mchungaji, hiki na kile. Mchungaji, wachumba wananikimbia. Wewe hujafika Gibea ya Bwana. Lakini leo utabadilishwa. Mimi siongelea habari za Sauli, naongelea wewe. Unajua Roho wa Mungu akisha kaa ndani yetu, siku ambayo tunasema Bwana tunaenda nunua kiwanja cha kanisa tujenge. Hapa mchungaji, wewe hutahubiri sana. Hapa watainuka wa baba, watainuka watoto, watainuka wakina mama na vijana, watasema tunajiunga pamoja, tunaenda kununua kiwanja cha kanisa na tutamjengea Bwana, kwa sababu walishabadilishwa na Bwana. Unajua mtu aliyebadilishwa na Bwana, aliye na Roho Mtakatifu, yule Roho humuongoza nini afanye ili afanikiwe. Lakini ukiongoza kanisa lililoko mwilini sana, ni kazi kidogo. Lazima tusugue goti. Lakini Roho Mtakatifu nakusihi, hapa pafanyike mlima wa Gibea ya Bwana. Kila mmoja aliyekanyaga hapa leo abadilishwe, aone utukufu wako. Nazungumza kazi ya Roho. Palikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Daudi. Na huyu Daudi alipokuwa katika nchi ya ufalme, Alikuwepo mfalme huyo huyo Sauli. Huyo Sauli akakengeyuka. Alipokengeyuka, Bwana akajichagulia mfalme mwingine akamjaza roho atakayeliongoza taifa. Sasa siku moja huyu Daudi akakimbia, kwa sababu huyu mfalme aliyekataa habari za roho akakubali habari za mwili, akakataa kulipiza kisasi na hasira za Mungu kwa Wafilisti. Mungu akamwacha, akaenda kumtafuta Daudi ili afanye nini? Amuue. Akasahau kwamba Daudi alishajiliwa na Roho Mtakatifu akatabiri kwa nguvu za Bwana. Maandiko anasema Daudi akakimbilia wapi? Nayothi, kule Rama. Alipofika kule Rama akakimbilia katika nyumba ya Samueli. Lakini pale kwa Samueli maandiko anasema palikuwa na kambi na chuo cha manabii. Kwa kama palikuwa na chuo cha manabii, maana palikuwa na Roho wa Mungu anaishi pale. Alikuwa katika kambi yao. Bwana tusaidie sana. Asa huyu Sauli anatafuta sana amuue nani? Amuue Daudi. Akamwotea kwenye kitanda chake ili wamkamate wamleta muue. Wakakuta hayupo. Wakamtafuta wakakuta hayupo. Ndipo akapeleleza na kujua wapi alipo. Akaenda wapi? Kule Rama ya Nayothi, kwenye kambi ya manabii, sehemu Samueli anakosimama. Maandiko anasema alipogundua kuwa wako pale, akawatuma wajumbe wa kwanza wamkamate wamlete. Walipokuwa wapo njiani, kwa sababu Daudi alishabadilishwa na Bwana, Bwana kama roho anaishi ndani yake, wale maadui walipofika pale, nguvu ya yule roho ikabadilisha moyo wa wale maadui, wakaanza kutabiri pamoja na Daudi na manabii wote walioko wapi? Walioko pale Nayothi. Bwana tusaidie sana. Ndivyo hivyo ilivyo adui na vikosi vyake alivyovipanga kwa ajili ya maisha yako, wakija kukushambulia, Roho wa Bwana atageuza nia yao. Kama we unajaribu, una shida hata pale kazini kwako, atakayetunga methali ya kuiangamiza maisha yako, adui atafedheheshwa na ile nguvu ya Roho inayoishi ndani yako. Bwana tusaidie sana. Akatuma kikundi cha pili, kikaenda. Kilipofika nao wanakaribia tu pale, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kutabiri kama Babu Mayaka na kusema, huyu ndiye mfalme apendezwaye naye, huyu ndiye Mungu apendezwaye naye, huyu ndiye Daudi mtumishi wa Mungu, huyu ndiye atakayemiliki Israeli. Wakaanza kutabiri. Akatuma kikosi cha tatu, nao wakaenda. Tunaongelea habari za kitabu cha Samueli wa kwanza 19 kuanzia mstari wake wa 18 wa 20 mpaka kuendelea pale chini, ndio habari ambazo tunaziongelea. Maandiko anasema akaenda kikosi cha ngapi? Cha tatu. Kilipofika kule, maandiko anasema wakakaa chini, wakatabiri, wakagaragara, hawakuwa na lolote, wakapigwa hoi, kwa sababu Daudi alishabadilisha na nguvu za Bwana. Sikia, natangaza kazi ya Roho Mtakatifu. Ukimtafuta Roho, Roho akikaa ndani yako hatabadilisha maisha yako tu, bali atabadilisha na moyo wa adui anayekuja kupambana juu ya maisha yako. Atabadilisha moyo wa adui anayekataa wewe usiendelee. Ataondoa vikwazo vinavyozuia hatima yako kuendelea. Tunamwona jinsi gani Roho Mtakatifu aliwapiga wale maadui wakawa miongoni mwa manabii. Ukishajazwa na Roho Mtakatifu, maadui wako watapungua. Siku ile vikosi vitatu vilivyoenda, maadui wa Daudi walipungua, kwa maana walijazwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa naishi kwenye mlima wa Roho ambao ni mlima wa kinabii. Bwana akabadilisha hata mioyo ya majeshi waliotumwa kumkamata Daudi. Hasa wewe, vinavyokusumbua ni vitu vidogo tu. Wamechochea maneno ya chuki kazini kwako, wamepandikiza kiroho cha uharibifu kwenye ndoa yako. Mimi nakuja kutangaza leo, Gibea ya Mungu inatabiri mabadiliko, hata nyayo zako zitabadilishwa. Utakachokigusa utabarikiwa, utakapopita utamuona Bwana, na atakayenyosha mkono juu yako atabadilishwa na nguvu ya yule Roho anayetenda kazi kwa watakatifu wake. Wapendwa, tunachelewa. Acha kuishi maisha ya mwilini. Kimbia Gibea, mwaliko wa Bwana ubadilishwe na Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Bado hujanielewa. Naongea kwa lugha nyepesi, lakini natabiri juu ya maisha yako. Yawezekana ulikuwa huna majibu ya maisha yako, ulikuwa huna majibu ya tatizo lako, ulikuwa huna majibu ya afya yako, ulikuwa huna majibu ya kazini kwako, ulikuwa huna majibu ya kupigana vita na kushinda. Mimi nakuja kukupa mwaliko kwamba yupo Roho Mtakatifu anayetuombea kwa kuugua, anayetuombea, anakesha, analia, anapambana na maadui zetu. Lakini nachokuja kuongea ni kwamba oho, mupe Roho Mtakatifu nafasi, munyime mwili nafasi. Mwili sema maisha yako, hata kama Roho anaishi katika wale ambao wana mwili, lakini tuyakatae matendo ya mwili, bali tuishi yale matendo ya Roho, ili Roho azidi kutupigania vita kwa kila jambo tunalolifanya. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasemaje? Jamaa akasema hapana, hawa jamaa wananitania hawa. Naye akashika safari sasa. Hicho kinaitwa kikosi cha nne, msaada wa mwisho. Anaenda jemedali amiri jeshi mwenyewe mkuu, anashuka na yote. Au tusome na maandiko. Halo, tusome na maandiko.
Amen, amen, amen. Amen.
Naenda ili tuwahi tumalize.
Amen, amen.
Naenda kwenye point ili tumalize tuondoke hapa.
Samueli wa kwanza.
Lakini nimeleta unabii unaobadilisha maisha yako. Nimeleta ujumbe unaokupa mwaliko wa kukupeleka kwenye destiny yako. Na ninakwambia kama unayashika haya, wewe utakayeondoka hapa kesho kiingia ofisini, kuna mafuta yatakuwa yanamiminika juu yako. Hata yule aliyekuwa na kuona anasema, atasema karibu mtu wa Mungu. Ulikuwa wapi jana? Ndio habari atakuuliza. Utaulizwa habari ya siku nyingi japo ulikuwa hujaulizwa. Kwa sababu leo kuna nguvu iliyoko Gibea ya Bwana ambayo inaenda kubadilisha, sio kubadilisha maisha yako tu, hata tatizo lililokaa juu ya maisha yako litabadilishwa. Hata adui aliyeinua kinywa juu yako na yeye atabadilishwa. Hata taabu na njia ya umaskini walioitengeneza nayo itabadilishwa. Chochote kilichoinuliwa juu yako kitabadilishwa. Kama we ni baba, mama hajakupa karibu siku nyingi, sikia, ukiondoka hapo utapewa na karibu baba. Unajua adui ana njia nyingi za kubadilisha mazingira, lakini ili sisi tupenye, inatakiwa nguvu ya Roho ikae ndani yetu. Maana huyu Sauli alipopokea nguvu ya Roho kwenye kundi la manabii, alibadilisha mpaka taifa likabaki kwenye mshangao. Je, huyu naye ni miongoni mwao waliobarikiwa? Huyu naye ni miongoni mwa wale waliokutana na Mungu? Huyu naye ni miongoni mwa wale waliopata renji na voge? Huyu naye ni miongoni mwao? Kwa watu wanaoishi Masaki, usikia Roho wa Bwana akija kubadilisha, hutaishi Manzese, hutaishi kule Bonyokwa, utaanza ikaribia Masaki na Mbezi Beach kule, na utaanza kula upepo wa baharini, kwa sababu Roho Mtakatifu anabadilisha maisha yako. Unaishi kwenye joto la Manzese kwa sababu bado, sikia, kuna wengine wanaishi kule Temeke kule. Kule Temeke ni balaa, ni vigodoro kila siku. Wewe kama unataka maisha ya Temeke uondokane nayo kule Kigogo kule, hebu nikutabiria kwamba hivi, kubali Roho Mtakatifu afanye mwaliko ndani yako abadilishe. Usikie nikwambie, Bwana akikubariki atakupa baraka za makazi ya Oysterbay. Sikia, mimi nachokiongelea na kiishi na kiona kinatokea kwa yule anayeamini asubuhi hii, anayeamini mchana huu, anayeliamini neno hili, na mimi nayeamini nitakuwa wa kwanza. Haleluya. Yawezekana kesho kanitafuta Kimara hutaniona, utanikuta kule kule bichi kule kabisa kule. Nikiamka asubuhi naenda kupiga mazoezi pale bichi, nikichoka nafanya mguu namna hii, nasema Bwana Yesu tukuzwe. Ndivyo itakavyokuwa kwako kama unaamini. Haleluya. Kama kuna sehemu wewe umefeli, kubali Roho Mtakatifu akubadilishe, maana nguvu ya mlima wa Bwana Gibea ina operate katika roho na Bwana atakubadilisha. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Sauli mwenyewe akaenda, alivyoenda akasema mimi nakata kichwa leo. Sikia nikwambie, aliyetabiri kwamba atakata kichwa chako kesho, leo kuna nguvu ya roho inabadilisha mazingira.
Aliyesema kazi yako tafukuzwa wiki ijayo kuanzia kesho Jumatatu amekosea namba, maana nguvu ya roho inaanza kuoperate leo. Oho, inatokea. Aliyesema kesho ataenda kwa mganga ayaloge maisha yako ufe, leo nguvu ya Bwana katika roho inatenda kazi. Amekosea nafasi na siku, maana leo lipo jambo jipya litatokea juu ya maisha yako. Naongea katika hali ya kawaida, lakini katika roho na kupeleka katika anga lingine na kutoa hapo ulipo, maana nguvu za Bwana zitadhihirika. Ehe, jamaa likaenda na mapanga na mikuki na majeshi, watakuja na majeshi yao, wataishia getini, watalisahau geti lako. Alivyofika pale, Biblia inasema akafika kwenye kisima kikubwa, alafu akaanza kushusha kimlima kinachoshikia na yote. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu. Alipomjia kwa nguvu, akaanza kunena kwa lugha, akaanza kutabiri. Maandiko yanasema atilisi kundi la kwanza lilienda salama, la pili likaenda salama. Yeye alipokuwa anashuka kuingia na yote, alitembea kwa makalio hivi kama mchawi. Huyu ndiye Bwana mpendaye. Huyu Daudi ndiye mtumishi wa Bwana. Huyu ndiye mtumishi wa Bwana. Alitembelea makalio. Maandiko yanasema akagaragara chini. Alipofika kwenye lango la mji, maandiko yanasema akavua nguo zake akazirarua akazitupa chini. Sikia, walikuja kwa siri, watavua nguo zao kwa sababu ya uwezo wa Bwana juu ya maisha yako. Oho, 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 oho. Bwana katika uwezo wa Roho atabadilisha nia ya adui yako, atabadilisha nia ya kuzimu, atabadilisha nia ya ubaya wote, atabadilisha nia ya magonjwa, atabadilisha nia ya kifo, atabadilisha nia ya umaskini, atabadilisha nia ya hasara, atabadilisha nia ya uchawi, hata nia ya laana itabadilishwa. Nini kilitokea? Alivua nguo akawa uchi, anashinda na tabiri. Alienda kumuua Daudi, anasema huyu Daudi ni mfalme Bwana mpendaye, anasema Bwana majeshi. Huyu Daudi ndiye Bwana aliyemchagua kuwa mfalme wa Israeli. Huyu Daudi ndiye Mungu ameniambia atakaye kumiliki Israeli. Sikia, hebu nikwambie, atakuja kuloga. Akifika kwenye lango la Neema atasema huyu Neema ni mbarikiwa wa Bwana. Akifika kwa dokta atasema huyu dokta ni mbarikiwa wa Bwana. Akifika kwa Shukuru atasema yule ndiye nabii Bwana aliyemchagua, na ndivyo inavyokuwa. Akifika Hosana akitaka kuyatupa mawe, oh, watasema hili ndilo kanisa ambalo Bwana amelichagua Dar es Salaam. Sikia, inatakiwa tupande kiwango cha imani kiasi kwamba hapa Hosana, hapa Hosana itokee habari njema. Kama uko kitengo cha jeshini, we unakuwa unaitwa tunapachikwa ranka hapa. Kama uko kitengo cha polisi, we unaenda kupewa ukamishna. Kama uko kitengo cha usalama, unapandishwa kusimamia idara fulani. Hasa je, ukisha kuwa bosi, Roho Mtakatifu amekufanya kuwa bosi, nani atainua mkono juu yako? Hakuna. Sababu Bwana anaenda kubadilisha mazingira. Inatakiwa ufanyike hapa, atokee mfanyabiashara mkubwa atakaye kuwa bilionea, ambaye Bwana atamuinua asubuhi ya leo, mchana wa leo, ambaye anabadilishwa na Gibea ya Bwana. Walizoea kukuona ni mama wa kulia, ni dada wa machozi, lakini acha Roho wa Bwana hayabadilishe maisha yako, acha tengeneze njia. Haleluya. Sauli aliendelea kutabiri, yuko uchi mchana kutwa, akakesha yuko uchi. Sikia, wanaoleta laana juu yako, Roho wa Bwana atawabadilisha. Utawakuta pale mlangoni. Kuna wengine utamkuta mchawi mlangoni pako ambaye atakuja kuloga kwa ajili ya maisha yako. Yule anayekuletea vita kazini kwako, yeye mwenyewe ataanza kujisema. Sikia, hapo ndio penyewe. Yule anayeharibu maisha ya kazini kwako, yule anayeharibu familia yako, atakuja kutubu mwenyewe, atakuja kuyasema mwenyewe. Haina haja utume mashushushu na kuletewa habari, ataleta habari mwenyewe, kwa sababu Roho wa Bwana ameshuka, atadhihirisha yeye ni Mungu aliye juu ya vyote. Sikia, Roho Mtakatifu anaendelea kumkanyaga nani? Sauli. Alikaa siku mbili anatabiri huyu ndiye mfalme Bwana mpendaye. Kuna watu walilaani alaaniwe na afa sibarikiwe. Lakini Roho Mtakatifu namuona anaanza kutenda kazi. Wataanza kusema unajua yule tulijua kwamba yeye ni wa kubarikiwa, huyu amebarikiwa sasa. Unajua huyu ana roho nzuri. Walisema wewe una roho mbaya, wataanza sema yule ni mtumishi wa Mungu. Walikuita wewe chankudoa kule mtaani, wataanza kusema yule ana baraka za Bwana. Walisema kwamba wewe hutaolewa, wataanza kusema yule hivi karibuni atafunga ndoa. Walisema yule hana mtoto, wataanza kusema unajua naona maono kwamba yule atapata watoto wengi. Wewe sikia, watatabiri kwa sababu Roho wa Bwana anashuka kwa wale wanaoliamini hilo neno. Sikia, mimi siongee ili unipende na ushangilie. Naongea sababu Bwana ameleta mwaliko, Roho wakatawale, atende kazi, watu wayaone matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ye Roho anatuombea, ye Roho anatuombea kwa kuugua, ye Roho anatubadilisha, ye Roho anachunguza hata wabaya wanatokea wapi. Kwa alipokuwa anachunguza akamwona Samuel anakuja kuua, akasema wewe hunijui. Akashuka kwake, wewe ndio utapeleka habari ya ushindi wa Daudi. Sikia, yule aliyepeleka habari mbaya yako atapeleka habari njema ya kwako. Maandiko yanasema kwamba hawa mitume 12 wakaishiwa na nguvu. Walipoishiwa na nguvu, maandiko yanasema wakakumbuka ahadi ya kupanda Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu, Roho wa Bwana akawajilia kwa nguvu, akavuma kama upepo, akagawanyika kama ndimi za moto. Na walipokuwa pale Yerusalemu, maandiko yanasema wakajazwa, wakatabiri, wakanena kwa lugha. Hata mataifa yote ya dunia nzima yalikuwepo pale Yerusalemu. Wakashangaa habari hizo, wakasema haya ni mambo makuu. Wakaishiwa na nguvu, hawakuwa na nguvu tena katika mji hata wenye nguvu. Hebu nitangaze kwako, huyu Roho naye muona anaenda kutenda kazi, hata nguvu za mataifa zitashushwa chini, ndani yao itakosa nguvu, bali Kristo atakuinua wewe, atakuwa msemaji wako. Sikia, Kristo kama Roho atakuwa msemaji wako. Sehemu wewe huwezi ukajitetea, Kristo atakuwa mtetezi wako. Yule Roho atakutetea sehemu penye shida. Wewe funga mdomo wako, nyamaza kimya. Roho Mtakatifu anaenda kulitetea kanisa. Roho Mtakatifu anaenda kuwatetea watumishi. Roho Mtakatifu anaenda kutetea wewe mwanafunzi wa Yesu. Hata kama wewe upo kwenye tatizo kubwa kiasi gani, namuona huyu Roho anaenda kukutetea wewe, anaenda kuifuta tabu na shida yako, maana yeye ni mtetezi wa kweli. Maandiko anasema sababu Roho Mtakatifu alishabadilisha mitume, wakashangaa, wakashangaa, wakasema ni mambo gani? Wakaishiwa na nguvu. Petro kwa ujasiri akaanza kutabiri, akasema haya ndiyo nabii Yoeli aliyoyatabiri ya kwamba siku zile zinazokuja wanaume kwa wanawake watumishi watatabiri na kuona maono, na neno la Bwana litahubiriwa, na yule Roho, lile neno la kinabii linatimia. Yawezekana ni wewe hapa, neno la kinabii linaenda kutimia juu yako. Utakapoondoka hapa, kama unaamini, yapo matendo makuu yatafanyika juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema watu 3,000 siku hiyo waliokoka, wakaipokea habari njema. Mamilioni waliotamka laana juu yako watabadilishwa kuanzia dakika hii. Sikia, Roho wa Bwana tembea kwenye kambi ya maadui zetu, uanze kubadilisha masemi yao, anza kubadilisha vita vyao, wakapigane wao wenyewe wakishuhudia matendo yako Mungu aliyoyatenda. Hapa kuna baba mmoja, mama mmoja, Mungu anaenda kubadilisha njia zake. Matendo yako yalikuwa ya vita, Bwana anabadilisha. Hata moyo wako utabadilishwa, maana Bwana anaanza na moyo wako. Kama umeamini, unasikia umeamini, Bwana ameanza na moyo wako. Hasa katika roho vinaenda kutendeka. Bwana anaenda kuachilia neema na kibali. Utaenda unapasua na kupenya tu. Hayo ndio Bwana aliyonipa leo. Huo ndio mwaliko nilioleta leo. Rudini kwa Bwana, maana Bwana katika mlima wake anaenda kuyabadilisha maisha yako na maisha yangu. Anaenda kuinua njia zako kuwa juu. Sikia, wengine mtashuhudia hapa, mtafikiri wenda wengine ni uchawi, lakini hapana, Bwana anaenda kufanya jambo. Kuna wengine CV zao, niko naambiwa hivi, wengine CV zao zimepakwa kinyesi, zikienda kwenye maofisini haziangaliwi, zinawekwa kwenye madro, zinatupa kwenye taka. Lakini Roho wa Bwana anatembea mpaka kwenye CV yako. Bwana anapita mpaka kwenye CV zako. Bwana anapita mpaka kwenye hazina yako. Kuna vitu vinabadilishwa. Nilikuambia hivi, sitakuja kama ulivyoyazoea haya. Mimi nakuja kwa namna ya kinabii.
Kama unamwamini Bwana utasema atukuzwe Yesu Kristo. Haleluya. Sikia, Roho Mtakatifu ndiye aliyeshukaga katika wimbo ambao Paulo aliyokuwa anaimba pamoja na Sila, akaja kubadilisha mazingira ya gereza kuwa huru.
Majeshi ya malaika napaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
Wewe paza sauti,
Majeshi ya maelfu napaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu ya malaika paza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
mtazame Bwana.
Maelfu kwa maelfu napaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto